Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi habari ambayo tunayo inatoka Zanzibar, ambapo tunaelezwa kwamba watu wawili wamefariki wakiwa nyumbani kwa ugonjwa wa coronavirus na hawakuwahi kupimwa wala kufikishwa hospitali, bali walivyopimwa leo maiti zao zimebainika kwamba wamekufa kwa ugonjwa wa coronavirus. Lakini pili, Zanzibar imefikisha wagonjwa 58 ambapo wapya wa leo ni wagonjwa 23 ambao wawili kati yao ni raia wa kigeni, na jumla ya Tanzania imefikisha wagonjwa wenye maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus wagonjwa 170. Mtazamaji wa ATV Africa, tulichotaka tuongee kidogo na wewe mtazamaji wetu ni kwamba hali ya usalama wa Tanzania kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus umeshakuwa ni hatari zaidi. Hivyo mtazamaji ambaye unatazama habari hii na kusikiliza habari zetu na mfuatiliaji mzuri wa habari zetu, tungeweza tu kukushauri uweze kukaa nyumbani kama huna shughuli maalum ya kukufanya utoke, na kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado imeweka ugumu wa kufanya watu wote, kutoa amri ya watu wote kukaa nyumbani. Hivyo mtazamaji wa ATV, tunakushauri tuweze kukaa nyumbani kama huna shughuli maalum inaweza kukupeleka nje na kupita huku na kule. Lakini pia ikitokea umepita huku na kule, jaribu kukaa mbali na msongamano wa watu, jaribu kukaa zaidi ya mita 1 na mtu unayezungumza naye. Epuka sana kushika maeneo ya aina yoyote, kwa sababu yawezekana eneo ambalo unaenda kuligusa tayari limeshashikwa na mtu mwenye ugonjwa wa coronavirus na tayari na wewe utakuwa umepata maambukizi. Jitahidi sana kuvaa barakao ama maski. Pia ujitahidi sana kuvaa gloves popote pale unapokuwa unafanya safari zako za hapa na pale. Mtazamaji wa ATV Africa, epuka ulevi, unywaji wa pombe kwa kipindi hiki kwa sababu ni hatari kwa ugonjwa wa coronavirus. Lakini pili, epuka sana uvutaji wa sigara, epuka kwenda baa na sehemu zote zenye msongamano. Mtazamaji wa ATV Africa, kwa ufupi tulipenda tushare na wewe ya kidogo ambacho tunacho, na tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Endelea kufuatilia habari zetu. Kumbuka ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika popote pale ulipo. Karibu.
Assalamu alaikum. Natumai nyote hamjambo. Sijui nianzeje, but I want to call out on all people who are millionaires and billionaires in Zanzibar. Ongezeko la wagonjwa wa corona lishakuwa ni kubwa and tumekuwa tukitegemea sana vipimo vya wagonjwa wa corona, tunachukua tunavipeleka Dar es Salaam, vinapelekwa Dar es Salaam na Wizara ya Afya, then in 2 days tunapata majibu yanakuja. So that is why I'm calling out on all millionaires, billionaires, wenye pesa Zanzibar. Sasa hivi dunia nzima kila mtu ni bira bira binafsi, bira bira binafsi, kila mtu na nafsi yake, kila mtu na mtu wake. Sasa hivi hatuna kupelekana India tena, hatuna kupelekana Omani, Marekani, UK, South Africa. Hospitali zetu zikoje? How our health systems, they are not looking that good. We have facilities, but something needs to be done. Let us think smart. Pesa sasa hivi haiwezi kukufanya kitu chochote. Pesa yetu tutakufa nayo na haitatuzika. Tutakachoenda nacho sasa hivi ni mifuko tu, hata sio sanda. Tutazikwa kwenye mifuko na kufanyiwa tayamam kama kuoshwa maiti. Jamani, I am calling on you millionaires. Anyone who has a big name in Zanzibar, kuanzia those of Bopar, Muzamil, Noshad, Abdusatar, sijui wapo wengi, sijui Menge, those of Pazi, muko wengi. Please, anyone and anyone, msione milioni 100 ni nyingi, milioni 50 si nyingi, milioni 20 si nyingi. Put it all together and we can. We can. Zanzibar yetu si kubwa, lakini sasa hivi ni aibu kwa tunafikia tunasema hatuna vifaa vya kupimia.
Tutaendelea kila siku kuwa hatuna mpaka lini? And we cannot call out on any nation to help us. Every nation is thinking about their own people. China is thinking about their people. Italians are thinking about their people. Americans are so. UK like so. France hal kadhalika. Every nation is thinking about themselves. Hata hao Waarabu tulikuwa tunawafikiria. Every man for himself. Think smart. Nyinyi mwabunge na wawakilishi mnaokaa mkaingia baraza la wawakilishi, kafikirieni hoja mnaokaa mtakazoenda kuzipeleka baraza la wawakilishi. Think about your people. Don't think about uchaguzi right now. If you can contain this thing in the next 6 months, sisi Zanzibar yetu ni ndogo, hichi ni kisiwa. We can stop people from coming in and out. But only if we unite as one, as one Zanzibaris. Tanzania bara, I'm so proud. Wanatokea millionaires, wanatoa masks, wanatoa nini, wanatoa nini. Zanzibar mpaka tuombe, tuseme utume kwa benki fulani. Where are you nyinyi millionaires mliokuwa mnatembelea humu, mnasema leo mnatoa michele, mnatoa nini, mkigombania nini na nini? Hamna kugombania ubunge sasa hivi, hamna kugombania uwakilishi, hamna kugombania viti sasa hivi. Sasa hivi ni kugombania nchi na wananchi wake. Hii Zanzibar haiwezi kuwa Zanzibar bila wananchi. Hao wananchi ambao mnawategemea ni nyinyi, baadaye mwambie tunataka kura, tunataka kula, tunataka nini. Wasaidieni now, the time is now. All they need is a good health system. I'm not a think tank, I'm not smart. I just have some brains to come here on this camera na kuwaomba people who are smarter than me, those think tankers, those people mlowekwa kufanya to do what to do. Now is the time. Now is the time. Please. And if this message reaches the president, please, Mr. President, Mr. Shein, Dr. Ali Mohamed Shein, rais wetu mpendwa uliofanya mambo mengi sana, mazuri mengi sana, tunaomba ufunge na bahari zetu. Just close the borders. Please close the borders. Bahari ifunge. Let it be. Look what Taiwan did, and Taiwan is a part of China. Sasa hivi mimi nina uhakika haya maradhi mlipuko, kwa sababu Tanzania bara ilikuwa wazi boda muda mrefu. Watu maradhi yanatoka huko yanakuja huku, na ndio maana watu wengi wanasema hawajasafiri kutoka nje ya nchi, lakini hamujiongezi, hajasafiri nje ya nchi, lakini wamekutana na nani? Walienda wapi? Walikutana na nani? Na hao watu walikuwa wapi? There's movement. Stop this movement of mainland and the island. Sisi wenyewe islanders tunaweza tukaendelea kuwa na movement ndogo ndogo, tuka sustain this thing, but it has to happen now. It has to happen now, and it has to happen kwa ujamaa, umoja.